Tuambie kwenye swala la kunyoa nywele, zamani ilikuwaje?
Zamani
Mlikuwa mnanyoa na kutumia nini? Maana sidhani kama wembe.
wengi walikuwa hakuna, ilikuwa hakuna wembe, mandevu kama kawaida tu. Vinaota kama beberu.
Ehe. Nywele?
Nywele sisi kulikuwa na visu vile vile vya kienyeji na kuruzu na vikuruza basi.
Zamani kulikuwa muoti nywele?
Nywele za chini hakuna. Kwa mfano kama mimi tangu kuzaliwa wala mimi najua nywele hizi hizi tu hizi.
Ah, na ndevu.
Lakini kwenye Umoja wa Mataifa hakuna.
Hakuna. Zamani ulikuwa hakuna mtoto akizaliwa, mtoto mdogo akizaliwa, hasa tuzungumzie wa kiume, kuna ile jando, kupelekwa jando, kutairiwa. Zamani ilikuwaje? Sasa hivi tunaona kwamba
Zamani kwa hakuna. Unanikata tena? Kazi gani? Ilikuwa safi. Mungu aliniumba vizuri, kwa nini nikatwe? Sasa nikikatwa itakwenda wapi? Kile ulichokata unakwenda kuzika au unapeleka wapi?
Kinaota kingine kinatupwa.
Sasa si mkosi huo. Inaonekana kama unamdharau Mungu sasa.
Kwa hiyo zamani mtu akionekana amekatwa vile ile ndo kutairiwa inaonekana ni mkosi.
Si nani zamani sijui wenyewe nilizaliwa vizuri alafu unanikata na kisu. No.
Niambie historia ya zamani, wanawake na wenyewe walikuwa wanakatwa au hawakatwi?
Hawakatwi.
Hawakatwi.
Wanawake hawakatwi.
Kwa hiyo mkioana mnaoana zenu tu hivyo.
Ndio hivyo moja kwa moja. Sasa ndio tuseme siku hizi wanawake wanakatwa, wanafanyaje?
Wako kama zamani.